Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kama haya ni matofali lakini imara.
Hizi zimebandikwa juu ya tofali.
Ili umebandika juu ya tofali. Ndio. Sasa ni kipande kimewekwa hapo.
Yes. Na inchi moja kwa ajili ya kuboresha.
Kina inchi moja. Yaani ile ni jiwe. Kama nimejifunzia hapa sasa.
Ni huku huku chokoreni.
Eh?
Shida ndio zimetutuma
Sasa. Peva nzuri hizi. Ni imara kweli Mm.
kabisa. Mfano kwa kipimo cha maabara hii ina mgandamizo wa Newton 20.5 ambao ni mara tatu zaidi ya paving ya mchanga.
Mm. Yes.
Kwa hiyo kama ni mradi wa serikali ama stendi ama barabara za TARURA ama labda ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkuu wa mkoa, hii ndio tunaweza recommend itumike maana Yes.
Mm. Mm. Unajua mwenyekiti, tusiposemea Rombo, mimi ndio mbunge wa Rombo. Niliwaambia watu Rombo ndio iko juu kuliko wilaya zote Afrika nzima, wakashangaa.
Kweli.
Lakini ukweli tu, kwa sababu pale kilele cha mlima Kilimanjaro kiko Rombo. Na Warombo kwenye ujasiriamali kama huyu bwana huyu Oiso ni wa kujivunia. Ukienda Nairobi wamejaa wengi, wanapiga mzigo wanakwenda kila mahali. Kwa hiyo mwenyekiti, Rombo ni mahali safi sana. Na sisi wanatubeza Rombo na tunafurahi tu kwa sababu ni utani. Lakini chuma kama hiki ni Mrombo, manake nini sasa? Kwa hiyo tumekuja kwa kweli kuja kukupa heshima. Na mwenyekiti wa chama alisema tuendeni kumuonyesha heshima kwamba serikali inakuthamini, kwamba inafurahia kazi zako.
Hata barabara si mmesaidia hapo? Naona barabara kubwa.
Alisaidia wakati ule kabla hawajatengeneza watu wa TARURA, yeye ndo alisaidia kaweza kupitika wakati ule.
Yes, kabla ya TARURA.
Tunashukuru sana.
Eh.
Tunashukuru sana.
Kwa hiyo tunajivunia.
Nashukuru sana.
Mm.
Naitwa Fabian Herman Oiso, ni mkurugenzi wa kampuni ya Rock Blocks. Tunajihusisha na kuchonga tofali, paving pamoja na cladding stone au vigae vya miamba. Ofisi yetu iko Holili, Rombo, Kilimanjaro, kilomita 9 kutoka pale Holili mpakani. Ofisi hii imeanzishwa mwaka 2013 ikiwa ni msaada kutoka kwa ndugu yangu ambaye ni kakaangu anaitwa Sabas Oiso, ndio alinipa mtaji wa kuanzisha hii kazi. Tuko hapa miaka 9 sasa hivi. Tunamshukuru Mungu tumekuja kututembelea tukiwa na Mheshimiwa Waziri wa Elimu ambaye pia ni mbunge wa Rombo. Tunaamini ziara hii itakuwa na matokeo chanya kwenye ofisi yetu.
Ni product gani ambazo mnatoa sasa
Sasa hivi tunatoa tofali za miamba ambayo ni karibu mara 5 zaidi ya tofali ya mchanga. Mapokeo ya watu ni wastani kwa sababu kiwanda chetu kiko mbali na makazi ya watu. Kwa hiyo lakini bado tunapiga hatua taratibu.